Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena siku ya leo aliyotupa kwa ajili ya kujifunza neno lake, na siku ya leo tutakuwa na somo letu lenye kichwa malango, kufungukiwa na malango, kufungukiwa na malango au malango kukufungukia. Na tutasoma katika kitabu cha Matendo sura ya 12 mstari wa 5 hata wa 10. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5 hadi wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. 7. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani ya kwamba anaona maono. Mstari wa 10 anasema, walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingia mjini ukawafungukia wenyewe. Hapa ndipo nilitaka tuone kuwa malango kukufungukia. Kama ujuavyo, milango ya gereza ilivyo ni mikubwa, ilivyo ni inafungwa na ina ulinzi mkubwa, lakini kwa neema ya Mungu Petro pamoja na malaika wa Bwana, kwanza unaanza muujiza wa kwanza, Petro amefungwa minyororo. Kwanza tukasema amefungwa pingu. Pingu zinafungwa na zina funguo zake maalum ili kuzifungua. Lakini anasema malaika wa Bwana alipomwamsha Petro, vifungo vikaregea, minyororo ikamwacha. Kwa kumbe unapokutana na unakuwa una nguvu za Mungu, inafika hatua ambayo hakuna kitu hakiwezi kukuachia. Hata kama ulikuwa unaona umefungwa, hata kama ulikuwa unaona umezuiliwa, vile vifungo vinakuachia. Na lakini zaidi nilichokuwa nataka ukione ni hapa kwenye milango kumfungukia. Kafika hatua ambapo malango yenyewe yakamfungukia. Waliposimama mbele ya mlango, hiyo ukumbuke haikuwa automatic doors, kwa sababu kuna milango ya automatic sasa ipo kwenye mabenki, kwenye maofisi ambayo unapoisogelea kwa sababu ya ukaribu ina sensa zake ambazo zinatambua kuwa umekaribia, inahisi, inafunguka. Kwa hiyo yeye Petro alikuwa amefungiwa kwenye milango ya chuma na milango ya gereza, hawataki wafungwa watoroke. Kwa walipokuwa wameweka kwa namna hiyo, lakini kwa sababu alikuwa na malaika wa Bwana, alipokuwa anaendelea kuikaribia ile milango, ikawa yenyewe inamfungukia. Ni neema ambayo ninakuombea na wewe, kwa neema ya Bwana ikufunike, iende pamoja nawe katika maisha yako utakapokuwa ukipita kwenye mambo ambayo unakuwa unayahitaji, mambo ambayo unayatarajia, watu sahihi kwenye maisha yako, yale mambo ambayo mengine umepambana kwa muda mrefu huoni matokeo, utakapoyakaribia kwa jina la Bwana, milango na ikakufungukia kwa jina la Yesu. Milango na ikakufungukia kwa jina la Yesu. Utakapokuwa ukisogea, utakapofika maeneo hayo, ukaone milango imefunguka mpaka mwenyewe ukashangae. Hata watu ambao wengine walijaribu kuigonga hiyo milango wakaona haifunguki, lakini wakaona wewe uliposogea imekufungukia. Waseme hakika yuko Mungu mkuu unayemtumikia. Neema hiyo inaweza ikaambatana na wewe ya milango kukufungukia. Inaweza isiwe milango ya kimwili, lakini milango ya rohoni. Ukakutanishwa na watu sahihi kwenye maisha, ukakutanishwa na fursa sahihi kwenye maisha, ukafika mahali ambapo unakuwa wa kufaa sawa sawa na neno la Bwana ambalo alimsaidia Petro akamfungulia milango, ikamfungukia milango kutoka gerezani. Bwana akuvushe na Bwana akutoe unapokwama, na milango ya kutoka ikakufungukie kwenye hiyo changamoto hata uvuke. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Bwana akubariki na akutendee mema. Amen.